Jamani, sisi tumetembelewa na watumishi wa Mungu hapa, dada Gasa na Mary.
Eh,
Tumekuja ili tu kuonyeshe ushuhuda ambao Mungu ameweza kutusaidia ama kaweza kutubadilisha, kwa sababu hawa watu ni kati ya wanawake waliokuwa wapumbavu sana.
ndiyo. Eh, eh.
Si mimi nawatukana, labda nawatukana.
Ah, hapana, tulikuwa wapumbavu sana, hasa mimi.
Hapana, hapana, hapana.
Yawezekana na maneno mabaya sana.
Mimi ndo nilikuwa mpumbavu kuzidi.
Eh.
Ila Biblia ndio inayozungumza kwamba mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake mwenyewe.
Eh, kweli kabisa.
Kwa hiyo nimezungumzia kwa staili kama hiyo.
Ah, ni kweli, sio matusi.
Walikuwa ni wanawake wagomvi sana hapa.
Inafiti kwa namna tulivyokuwa.
Linatutosha hilo jina la upumbavu.
Sasa walikuwa ni wanawake wajinga, wapumbavu sana.
Eh.
Na asante Mungu walipata wanaume zao wapole.
Kwa kweli.
Eh.
Lakini wangekuwa ni wakali.
Yaani mimi kwa mfano hata Fred ningemkuta yule yani ambaye na yeye ukipanda naye anapanda. Ah, huenda ningekuwa sina meno mpaka leo. Ila wakati mwingine ilikuwa mimi nikipanda, yeye anashuka. Ndo eh, lakini mimi
Mwanaume huyu.
Fanyaje sasa?
nilikuwa sikubali wewe. Kubali.
Jamani, huyu mwanamke alikuwa akiletewa zawadi na mume wake.
Eh, weka pale.
Ulikuwa unamwambiaje?
Weka hapo.
Unamwambia weka hapo.
Weka, utaki ondoka nayo, kwani nilikutuma mimi unichukulie?
Umesikia hayo majibu? Ni mwanamke ambaye umeoa na wewe ukajidai kabisa hadi naenda kuoa mwanamke.
Hata abebe sijui kitenge sijui nini. Weka hapo.
Mwa jamani Mary. Umeona watu?
Hamna asante. Hamna sijui nini. Ulikuwa unaleta kitu nikwambia asante. Weka.
Nilikuomba uniletee.
Nilikutuma.
Jamani, angalia hicho
Lakini
Na kesho alikuwa analeta.
kiburi.
alikuwa analeta, sasa afanyeje?
Hapa vilikuwa viburi viwili tofauti tofauti.
Eh, kweli.
Huyu alikuwa Concord kabisa. Yeye huyu mwingine ilikuwa
Eh, na mimi mama nilikuwa naongea
Mdomo, mdomo, mdomo wa mama.
kweli.
au nafikiri kwa sura ilikuwa inakuwa pole?
Eh.
Kwa unaongea.
Nilikuwa naongea. Yaani naongea. Humu ndani kuna matusi. Humu ndani ndo akileta kitu hamna asante. Akileta kitu hamna kumpokea. Ambia weka hapo. Weka hapo.
Na kuongea unaongea juu.
Nikikosea mimi yani. Si nimekosea?
Umekosea wewe.
Mimi nitaongea mpaka yeye atasema nisamehe.
Yeah.
Eh, atasema nisamehe.
Dada.
Mimi nilikuwa naongea anaondoka tu. Naongea mpaka naondoka. Hasemi nisamehe, ila anaona kero iliyopo nyumbani, ni bora niondoke tu haya mazingira kwa sababu nisije nikampiga mtu.
Ile sauti ya hawakusikii watu.
Kwa akiondoka
Akiondoka akirudi tena naanza tena.
unaendelea.
Naendelea.
Anaanzia alipoishia.
Naanzia pale nilipoishia.
Kwa sasa kama nataka kulala unafanyaje?
Naanzia nilipoishia. Na kwa mfano kama nimeongea labda kuna siku ambayo tumekosana, nimeongea asubuhi ile, akaenda kazini. Atakavyorudi naongea tena. Anaondoka. Anarudi naongea tena. Anaweza hata asile usiku akirudi, asile anaenda kulala, namwamsha.
Tena mimi nilikuwa najisi.
Unavyolala unamaanisha nini? Ile mada mbona haijaisha? Uamke tuongee, mi bado sijaelewa.
Unavyolala una maana gani?
Una maana gani sasa kuja kulala wakati hatujaongea?
Ina maana unanidharau mimi.
Ni dharau hizo. Na kama umeona umenichoka, si bora uniambie tu uondoke. Kulikoni unaenda kulala wakati hatujamaliza?
Jamani, sisi tunamshukuru Mungu sana
Kwa kweli sana sana sana.
Ah, sana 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 sana.
kupitia usimamizi wa kiongozi wetu Mbarikiwa.
Eh,
Ndio mama.
Yaani tunamshukuru Mungu sana kupitia Mbarikiwa vile alivyoweza kutusimamia, kwa sababu
Sana.
hakuna mtu angeweza.
Nani?
Yaani hakuna mtu ange, yani kama mfano kama mimi.
hawa
Hakuna mtu alafu yani ni ule huna, yani ni maskini, huna kitu.
Unataka.
Alafu dharau sio za kumdharau mume tu ndani. Yaani yeyote, yani uwe na chochote, uwe na kitu gani sijui nini na kudharau mpaka wewe.
Niliona kwangu mimi leo hii siamini kama ni Mary anaita mama, yaani ananiheshimu kabisa kwa sababu alikuwa anajeuri mpaka kwangu.
Mama, mimi nasema nashukuru Mungu sana kwa ajili ya maelekezo ambayo tunayapata katika ibada
Mungu ametusaidia sana.
Ndio.
na usimamizi wa nyie wazazi wetu.
Ndio.
Nje na hapo, yani kwa mfano kama mimi Mume kwa sababu ya kile kiburi na ule ujeuri, yale maneno, ndo alifikiria kwamba ngoja nikatafute tindikali
Ah. Ha.
Ili akumwagie.
animwagie, akatafute nyongo ya mamba, kwa sababu alikuwa amechoka. Yani akirudi ni kelele, akirudi ni ugomvi, akirudi kiburi, usinitume kitu.
Ndaki.
Ila mimi niwe nakutuma, nikikutuma we amka tena, nisiongee mara mbili
Uamke hapo hapo.
hapo hapo, ila mimi ukinituma nitajikanyaga we.
Jamani, sisi tunasoma kwenye kitabu cha Mithali 25 mstari wa 24.
Tunashukuru Mungu sana.
Anasema ni afadhali kukaa katika pembe ya dalini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi.
Hey.
Kumbe ndio maana walikuwa wanaondoka wengine nyumbani.
Ni kweli kabisa mama, ndio, ni kweli kabisa.
Wanaona afadhali wakaishi na panya akae juu ya dari
Fred alifikiria kwenda Msumbiji kuchimba, kelele tu za nyumbani, ukorofi.
kwa sababu ya ugomvi, ukorofi.
Alikuwa anasema labda nikienda kule walau kule, kwa sababu nitakuwa niko kumkumbuka we
Utanikumbuka.
Jamani, tunaleta hizi shuhuda makusudi kabisa ili angalau hata wewe kama una kiburi na jeuri kwa mme wako uachane nacho.
kumkumbuka. Kubadilika inawezekana.
Kwa kweli.
Kwa sababu hakina faida. Nilikuwa namchekesha Mary hapa, nilikuwa namwambia kwamba Mary, mimi saizi nataka niwe nachukua mtu mwenye kiburi Concord kwa mme wake, alafu akishabadilika kama wewe namwachia.
Aliyeshindikana.
Aha.
Nachukua tena Concord akishabadilika, kwa sababu mimi naamini mtu akiniona vile ninavyoishi
Ndio.
Kweli kabisa,
ana uwezo wa kubadilika hata bila kumwambia mengi,
kweli kweli, ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa.
kwa sababu namtania. Yaani huwa nikikaa naye akifanya vya kufanya nasema ona mwenzako mimi, angalia mimi ninavyomfanyia, angalia. Kwa yani unakuta yani na wewe unajigonga gonga pale kwamba sasa yani
Nijaribu.
Ni kweli, mwisho wa siku kwanza inakuwa ni kazi ngumu, yaani vile unajua kabisa nishazoea kuishi maisha ya aina hii, alafu nibadilishe,
kama ni kazi ya
Kwanza atanionaje?
nawezaje.
atanionaje kwanza?
Ulikwanza ulisema kwanza nilivyokutuma kwamba nenda kamwambia asante, kusema naanzaje?
Naanzaje?
Kwambia bwana Mary, nenda kaombe tu msamaha. Naanzaje? Naanzaje?
Naanzaje yani?
Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana.
Sana.
Kihistoria mimi nilitakiwa ningegombana labda na Agata hapa kwa sababu yeye kaolewa na kakaangu mimi tuliyefatana.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa angekuwa anakuja kushtaki, mimi namkemea huyu, lakini bado mimi
Tena mawifi venyewe wanakuwa wakorofi.
ndo
Sasa asante Mungu.
Sidhani kama angepona huyu, angeisoma namba.
Nisingepona. Na uzuri wake mimi nilikuwa najisemelea sasa kwake. Mama, saizi mwalimu hapa ameninunia.
nimevuruga.
Nini?
Nimevuruga.
Nimeongea 1, 2, 3. Sasa wewe ulikuwa unaongea hivyo ukiwa na maana gani?
Oh,
Saizi usirudie. Ongea hivi na hivi na hivi na hivi. Na hiyo ndio hiyo nivusha na kunisaidia kwa sababu nilikuwa najisemelea kwake.
kumbe ndio maana Biblia imesema sisi ni wapumbavu.
Hao wapumbavu kabisa sisi.
Yeah, kwa sababu ugomvi unaweza, si unaona?
Kumbe kujenga nyumba naweza,
Inawezekana.
naweza. Alafu yani kujenga iko mikononi mwangu na kubomoa kuko mikononi mwangu.
Na kubomoa.
Sasa naangalia ni wapi kwenye faida, kwenye kubomoa au kwenye kujenga.
Ndio hapo.
Nijenge tuone hapo na mimi. Sababu nyie si ndio mlikuwa na jeuri sana.
Saizi jeuri hazipo mama.
Sasa hizi tuseme tunashukuru Mungu sana sana.
Saizi jeuri hazipo.
Kwanza mimi nasema kwa moyo wako ambao haujatukatia tamaa. Ingekuwa ni mtu mwingine ambaye anaongea anakuta umerudia tena, anaongea umerudia tena, angekuwa ameshaacha muda mrefu kutusaidia.
Ni kweli.
Lakini tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya moyo wako ambao umeweza kutuvumilia na kuchukuliana na sisi katika mapungufu yote.
Ndio. Ndio.
Kwa mwisho wa siku tumeanza yani mimi kama mimi niliona kabisa kwamba hivi yani nina hadhi gani yani ambayo mama awe anashinda anaongea na mimi kila siku, anaongea hiki, anaongea hiki.
Ndio.
Mwisho wa siku nikajiona hapana, yani mtu kuamua kushuka kuja kunichukua mimi, lazima na mimi nitoe ushirikiano,
Ndio. Ndio.
Sana sana sana.
kwa sababu huyu mtu sio kwamba hana vitu vingine vya kufanya.
Kwanza niwaonye hichi kitu.
Ndio.
Kawaida mwanamke anatakiwa awe chini.
Ndio.
Yaani kawaida kabisa, yani kawaida.